Ukitaja orodha ya masoko yanayofahamika kwa ukubwa na urahisi wa bidhaa, hutoacha kulitaja soko la Mabibo au maarufu kama mahakama ya ndizi. Soko hili ni maarufu sana kwa uuzaji wa vyakula na matunda. Ukiachana na umaarufu huo wa soko hilo, Mwananchi Digital iliamua kwenda kulitembelea na kuangalia mambo mbalimbali. Tulifanikiwa kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hilo wakililia serikali kwa kuomba wapatiwe hatimiliki ya soko hilo ili walau wafanye ukarabati wa soko hilo, kwa kuwa mazingira yake si rafiki kutokana na matope na uchafu uliozunguka soko hilo.
Naitwa Rukia Jumanne Hamisi. Mimi ni tangia soko tulivyopewa na serikali, wakasema kwamba soko ni la kwetu sisi wafanyabiashara.
Mlipewa kipindi gani labda kwa ambaye asiyefahamu?
Kipindi bado yuko marehemu Mheshimiwa Magufuli, kwamba alisema soko litabaki kuwa la serikali. Na changamoto tunazozipata kutokana na uchafu wa soko, kitokea mvua ndio kama hivyo tope nini. Kwa hiyo tunashindwa, viongozi wenyewe wanashindwa kuliboresha soko kutokana na nini? Hawana ile hatimiliki ya soko, kwamba wangekuwa na hatimiliki ya soko wangeweza kuliboresha soko na mazingira yakawa mazuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Kagere.
Mama Kagere huyu wa mchezaji mpira au?
Mchezaji aliyekuwa Simba kahamia Singida, ila mimi ni Simba damu, ndio maana nikaitwa Mama Kagere.
Okay.
Tunaomba kama itawezekana atupe ruhusa wananchi tuchangishana hata 200 200 tujenge soko kama inawezekana. Kama haiwezekani atujengee yeye, kama hajatukabidhi soko, ila tunaomba atukabidhi kwa sababu hili eneo ni la Wachina, hatuwezi tukachukua maamuzi wafanyabiashara kujenga soko.
Sasa likijengwa na hii fursa ya kuosha mabuti si itaisha?
Tuna kazi zingine kama ndio kama ninavyokuambia dada yangu, tunauza mboga mboga kama hivi, kila mtu hapa na biashara yake.
Kwa hiyo hii ni katika kujiongeza tu.
Katika kujiongeza tu, lakini hapa kila mtu ana biashara yake.
Na uongozi wenu wa soko mkiwaambia wanasemaje?
Yaani tuna ndio uongozi wa soko wanaomba kama mama anatusikia atupe ruksa tujenge hili soko, atupe kibali yani cha kujenga hili soko, tuchangishana hata 500 kila siku 200 tupate hela tunakarabati soko letu.
Lakini pia tulitafuta uongozi wa soko hilo na mwenyekiti wa soko Enoch Kamyeya alizungumzia hali hiyo na kusema miundombinu ya soko kwa muda mrefu imewaumiza, lakini wameshindwa kuliboresha kwa kuwa bado hawajamilikishwa kwa kupewa hati tangu hayati Magufuli alipotamka wafanyabiashara wapewe.
Kiukweli mwandishi wa habari, kwenye swala la kipindi cha mvua soko letu lina changamoto kubwa, na changamoto kubwa hizi sio za leo wala za jana, maanake ni tangu kuwepo kwa hili soko hapa, na hii sehemu kwa asili ni sehemu ya dimbwi, lakini pia kama wafanyabiashara tumefanya kazi kubwa sana. Kama utazunguka humu ndani utaona kabisa juhudi ambazo tumezifanya kuweka vifusi vya mawe, lakini vifusi vya kokoto, michanga, ili kuhakikisha kwamba tunapata ukavu ili biashara ziendelee kufanyika. Lakini kwa kipindi hiki ukweli changamoto hiyo ipo, na tunajitahidi kupambana kuona namna gani tunaweza tukaboresha mazingira yetu ya soko. Lakini pia tunakutana na changamoto kubwa ya kuhusiana na swala la urasimishaji wa soko, sababu zipo taasisi za kifedha na zimefika mpaka hapa kukaa na uongozi, tumeongea nao, lakini wanasema wana uwezo wa kutujengea soko la kisasa na lenye ubora na viwango, lakini shida iko sehemu moja. Hii ardhi iliyopo tuliopo inasomeka kwa hati ya kiwanda cha Urafiki, na tangu Mheshimiwa Rais alipotamka 2020 mwezi wa 10 tarehe 13 kwamba soko libaki kwa wananchi, lakini kiukweli kama kiwanda hawatusumbui, ila bado sasa kupata hati hiyo ili tuonane labda na taasisi za kifedha zitujengee soko la kisasa. Hii ndio changamoto kubwa.
Kiwanda wenyewe wamekubali. Vipi kuhusiana na serikali? Kwa sababu tunajua kiwanda ni ubia kati ya serikali na serikali ya China.
Sasa kwenye prosesi za serikali na kiwanda ndio hayo tunayoyasubiri kama viongozi wa soko pamoja na wafanyabiashara kwa ujumla, kwa sababu naamini watakapofika mwafaka kwamba hiki kipande sasa kikaondolewa kwenye kusomeka kwenye umiliki wa kiwanda, ninaamini sasa hapo ndio tutapewa labda hiyo hati ili sasa tuboreshe soko letu liendane na mazingira. Kama unavyoona mwandishi wa habari, soko ni kubwa na lina bidhaa nyingi tofauti tofauti, lakini yote hayo inapokuja kwenye kipindi cha masika, kiukweli Ule ubora wote na umana wote unaondoka, sababu wanunuzi wengi wanapenda sana kuja kununua bidhaa hapa, na bidhaa zetu ni bei nzuri, ziko chini tofauti na masoko mengine, kwa sababu hili ni soko la wakulima. Wakulima wenyewe wanaleta mazao yao kutoka mashambani, kwa hiyo bei zao ziko chini sana. Lakini changamoto kubwa ni kipindi cha masika ambacho sasa wafanyabiashara wenye nafasi zao wanaona kweli ni kero kwenye swala la tope. Kwa hiyo unakuta mpaka inafikia hatua tunakosa wanunuzi na bidhaa zinaoza. Hii ni changamoto.
Naye Kulwa Mshamu, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa matunda sokoni hapo, amesema wamekuwa wakijitahidi kujaza vifusi mara kwa mara, lakini ndiyo hivyo, mvua zikija zinawapa tabu.
Mimi naitwa Kulwa Mshamu Juma, ni mfanyabiashara kitengo cha matunda na pia ni katibu mkuu kitengo cha matunda na pia ni mjumbe wa soko zima East Africa.
Sawa, ukiwa kama mwenyekiti wa wauza matunda, katibu wa wauza matunda, tunaona hali ya soko sio nzuri na matope, na tunajua matunda yanatakiwa kuwa katika hali safi. Hii hali nyinyi mnaichukuliaje kama wafanyabiashara?
Ni kweli hali hii kweli sio nzuri. Kweli sio nzuri, ni hali ambayo inaleta adha kubwa sana hususan kwa wafanyabiashara na pia hata kwa wanunuzi wanakuja kununua ndani. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi kidogo imekuwa kidogo afadhali kidogo kutokana na sisi wenyewe wafanyabiashara, kwa hizo tozo ambazo tunachangia sisi, huwa nyingine zinazobaki tunatumia kwenye kuweza kudhibiti haya matope yaliyokuwepo, kuweka vifusi. Kwa kidogo wale sasa hivi ukiangalia mwaka jana mwaka huu kidogo sasa hivi kidogo afadhali. Ila bado hatujakizi kile ambacho tunatakiwa kama masoko mengine yalivyo, anatakiwa biashara ikae sehemu nzuri.
Sasa ni nini mkakati wa viongozi kutoka hapa sasa? Kila siku mtakuwa mnaweka vifusi vifusi ambavyo kwa wakati mwingine huenda vikawa vinaongeza tope sokoni hapa.
Mkakati wetu wa viongozi kubwa zaidi, kwanza hapa tunafuatilia hatimiliki ya eneo hili, kwa sababu makampuni ya kujenga soko hili yapo mengi sana, mabenki yapo, hata sisi ya kujenga masoko yapo, ila tatizo tu ni hati miliki. Na viongozi wangu wakuu ambao ni wa East Africa, ili swala wanalifuatilia na liko wizarani ili tuweze kupata hati. Tukipata hati nadhani adha zote zitakwisha. Na naweza nikasema kwamba soko letu tayari tushapata watu washakuja kuchora hapa, tushaangalia kila kitu kimechorwa, lakini kubwa zaidi ambacho kinasuia soko sisi lisiweze kujengwa ni hati miliki. Na ndio maana unaweza kuona kuna mabanda mengine tumejenga sisi wenyewe. Tumejenga sisi wenyewe. Tumejenga sisi wenyewe mabanda kupitia nguvu ya wananchi. Kutokana na kuweka nini zama, kuweka zama ya matope kuweza kukidhi biashara zetu. Lakini sisi kubwa zaidi hapa tukishapata hati miliki, nadhani kubwa zaidi hati miliki ili tuweze kujenga soko letu.